Ukimheshimia kocha hatakuwa anakuacha kwa sababu uko unafuata yale mafunzo yake. Mimi kama mimi hapa, sisi ndio tulikuwa wa kwanza tu ku nouveau régime, tunashusha équipe ya Bukavu kutoka Bukavu kuja kucheza nayo hapa.
Ekipe yangu ya kwanza kucheza hapa wakanikamata mimi wa Etoile du Congo, nikachezea timu hiyo ya Etoile du Congo.
Mimi mwenyewe ndani ya timu yetu nilikuwa na wachezaji wazuri tu na walikuwa wanapendelea kucheza kabumbu.
Asante. Mimi nilikuwa nakimbia sana, nilikuwa na mbio sana. Huo wakisema hapana, huyu tena si Ebunga, huyu anakuwa ni Swala, na hapo hapo hilo jina likawa limekamata hapo hapo.
Naam, habari za wakati huu popote ulipo mtazamaji wa TKTV, matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote ambapo unaendelea kufuata matangazo yetu. Karibu siku ya leo katika uchambuzi wa soka tarafani Fizi ambako tutakwenda kuangazia suala la wachezaji bora wa Kongo wa tarafa la Fizi ambao waliweza kubobea katika mambo ya mpira hapa tarafani Fizi. Tutakwenda kutembelea wazee mbalimbali ambao walijulikana katika majina yao ya uchezaji bora wa mpira hapa tarafani Fizi. Mimi ni Dinamiki wa TKTV na mshika picha mwite Pepe Wilonja. Karibu katika kipindi chetu hiki ambacho nitakwenda kukuelezea na kukuonesha wazee wa kongwe tarafani Fizi ambao wao walikuwa na majina na walijulikana katika uchezaji wao bora wa mpira. Wazee hao wanapatikana sehemu mbalimbali. TKTV tulijipa muda siku ya leo kutembelea wazee katika sehemu mbalimbali na eneo tofauti tofauti ili kwenda kuzungumza nao na upate kujua faida ya mpira, upate kujua madhara ya mpira, upate kujua utofauti gani ulioko kati ya soka ya hapo zamani tarafani Fizi na siku ya leo. Basi wazee hawa watakwenda kujibu katika maswali yetu na utakwenda kujua umuhimu wa soka, utakwenda kujua madhara ya soka kupitia wazee hawa. Karibu. Kama nilivyokuambia mtazamaji kwamba siku ya leo tulikwenda kuonana wazee wakongwe sana wa mpira wa soka hapa tarafani Fizi, na leo nimeanza na mmoja kati ya wachezaji kabisa wakongwe ambaye atakwenda kujitambulisha mbele yenu. Utakwenda kumfahamu. Mzee jambo.
Jambo. Jambo.
Unaweza ukajitambulisha mbele ya watazamaji?
Ndiyo, naweza kujitambulisha mimi kwa jina maarufu langu la kuzaliwa naitwa Ebunga Malumbe, na wakati nilianza soka hii mpira nikawa niko nachezea mpira hapa timu ya Nouveau Regime, ndio kwa sababu ya mbio nikapachikwa jina lingine ambapo ndilo linavuma sana, naitwa Ebunga Malumbe Swala.
Asante sana. Na mtazamaji, kama unavyomsikiliza mzee anasema kwamba anaitwa Ebunga Malumbe, jina maarufu ni Swala. Hilo jina mzee unasema kwamba uliwahi kupewa hilo jina katika uchezaji wako. Kwa nini zaidi sana walipenda kukupangilia na kukupatia jina la Swala?
Sawa, asante, asante. Mimi nilikuwa nakimbia sana, nilikuwa na mbio sana. Huo wakisema hapana, huyu tena si Ebunga, huyu anakuwa ni Swala, na hapo hapo hilo jina likawa limekamata hapo hapo.
Naam, asante. Labda kabla ya yote kabisa watazamaji wangependa kufahamu maisha yako kiuhalisia. Wewe ni mzaliwa wa wapi na ulianza uchezaji wa mpira tangu mwaka gani na ulianza na timu gani ya mpira hapa tarafani Fizi?
Asante sana. Mimi nimezaliwa hapa hapa Baraka.
Ndio.
Nimezaliwa Mao mwa Msombo, ndio penye nimezaliwa, na nilianza kucheza mpira ningali mtoto mdogo. Mtoto mdogo tangu tulikuwa tunasoma huko kule juu. Haya masomo ya wapadiri ilikuwa kule juu, na hapo hapo ndio nilikuwa nacheza. Nilikuwa nachezea timu ya sisi watoto pale Maku.
Ndio.
Basi mapadri walikuwa wangali, mapadri, Padri Gi ndio alikuwa amezuia masomo, yeye kazi yake ilikuwa ni sport. Padri mkubwa alikuwa padri directeur, alikuwa Padri Adrien. Basi hapo hapo pale ambapo wanafunzi wanatoka shule, mnajua wanafunzi wakati wa mpira, kwa ajili ya mpira hapakuwa na saa eti tunaweza kuanza saa, Muda ni muda tu.
Mpira ulikuwa unaanza muda ni muda.
Basi wakati tulipotoka shule Tukaanza kucheza mpira, ilikuwa siku ya tatu, sijue miaka inakuwa mingi.
Ndio.
Nilikuwa bado ningali kijana mtoto mdogo. Basi nikavunjika mkono pale pale Mau, pale ambapo wanajenga lile kanisa la Centre Bahai pale Mau.
Ulivunjika mkono wakati ulipokuwa katika uchezaji wa mpira?
Ndio nilivunjika mkono.
Ndio.
Basi hapo hapo habari zikenda kule commission. Padri Gi ndio alikuwa anahusika sana na mambo ya sport. Akaja kutoka kule, tukaenda moja kwa moja na tukutuku, akanipeleka mpaka Fizi. Nikaenda hospitali Fizi kule, wakapima wakaona kwamba huyu kijana anastahili kwenda Uvira. Basi padiri iliteremka na padiri na ndugu yetu anaitwa, alishakuwa marehemu Kakozi Vivien.
Ndio.
Alishakuwa marehemu. Basi nikaja tukateremka, kesho yake akasema na saa 2 asubuhi muwe tayari, nitakuja kuwachukua ili nende twende Uvira. Basi unajua wazungu huwa wasemi uongo. Saa 2 kweli alikuja pale padiri, tukapanda kumoto mpaka Uvira, kwa hospitali ya Uvira. Basi nikapimwa, nikawekwa sima kumkono. Pale waliponitia sima, padiri akasema hivi, umeshatiwa sima, turudi nyumbani. Hapana, kule Uvira baba yake ya mzee, baba yake ya Dr. Anemie ni babu yangu mdogo, ni babu yangu mkubwa wa baba.
Ndio, ndio.
Akasema hapana, hivi ule mwezi hawezi kwenda kusubiria kule, angoje hapa. Basi nikangoja pale Uvira. Pale nilipongoja pale Uvira mwezi ukaenea. Nikenda sasa na babu. Babu alipofika basi tukafika kwa hospitali general pale Uvira, wakatoa kile kitu. Basi mpira ukuishi hapo. Basi ni
Hicho kipindi ulikuwa bado uko na miaka mingapi kipindi hicho?
kipindi hicho nilikuwa kama niko na miaka 12.
Asante sana. Sasa twende moja kwa moja pale ambapo jina sasa likaanza katika ujana wako, ukaanza kucheza mpira sasa, ukaanza kuwa mchezaji maarufu sana.
Basi
Ilikuwa ni wakati ulikuwa na miaka mingapi mpaka ukafikia kuitwa Swala? Na ilikuwa ni timu gani?
sawa. Manake tangu kujana wangu mimi wakati wa independence,
Ndio. Ndio.
administrateur pale Fizi, wakati tunapata independence, ndio hapa kulikuwa maekipe Atene Rouge, Atene na Rouge, na Babwari na Katanga. Basi zilikuwa hizo hizo timu.
Ndio timu zilikuwa hizo.
Sasa timu Atene ndio mimi nilikuwemo. Basi tukenda mpaka Fizi, wakatuchagua watoto wadogo wawili wa miaka midogo.
Ndio.
Basi nichaguliwa mimi Ebunga, kajichaguliwa na kijana naye anakuwa marehemu
Ndio.
nani Mukambilwa, huku sababu ya mpira masiku alikuwa anaitwa Maitre de Bwambe. Tukenda Fizi tukacheza mpira pale, tukacheza na timu ya Katanga tukawafunga goli 1. Basi hapo hapo ndo wakanishikilia na huyo Rigobert aseme hapana, nyinyi mnakuwa watoto wadogo, lakini tunaona mnacheza mpira vizuri, kumbe mutaendelea.
Ndio. Nacheza sana mpira.
Hapana, sisi tukasema tungali wadogo sana. Sema hapana, mtaendelea hivyo. Basi tukawa hivyo, tuko tunacheza cheza mpaka ilipofika hapa nani 64, Bamulele wakafika hapa. Bamulele bale ba mai mai Bamulele wale walikuwa wanaitwa watu wa chawa wale.
Ndio.
Basi tukakimbia tukenda sasa Burundi. Tulipofika Burundi Hapo sijapachikwa hilo jina la Swala.
Bado jina la Swala bado.
Basi tukenda moja kwa moja tukachezea Burundi, nikaona mpira ndio kitu kilinivutia sana.
Kule Burundi uliwahi kucheza kwenye timu gani?
Ndio sasa nakwambia ndugu mtangazaji, nikaanza kucheza kutimu inaitwa Congo Sport.
Ndio.
Basi tulipoanza kucheza Mkongo Sport, wakati tunacheza mustad, wakafurahi sana na mchezo wangu, wakanichukua nikacheza sasa ku Burundi Sport. Burundi Sport. Basi tukaa tunacheza kule, nikaona hapana, maisha hapa mjini mimi yamenishinda, wacha nihamie sasa Nyamugari pale Kabeji pale.
Ndio.
Nikahamia pale Nyamugari, nikawa ninachezea pale timu ya pale Nyamugari. Ndio wale wa vijana wa pale ndio walinipa hilo jina.
Wakakupatia jina la Swala.
Hapo hapo ndio jina lilianza na mpaka sasa hapo Nyamugari.
Ndio, ndio.
Nikachezea pale Nyamugari, nikacheza sana. Nikacheza sana. Watu wa Rumonge wakaja kunichukua. Nikafika Rumonge, nikacheza mu Morning Star ya Rumonge. Hapo sasa jina langu likawa limepotea la Ibunga Malumbe, ikawa sasa lile jina Swala.
Swala sasa. Asante sana.
Basi tulipokuwa tunacheza hapo, nilikuwa na mdogo yangu alikuwa ni Isdor, mdogo wangu wa kunifuata.
Naam. Ndio.
Naye yuko nasoma pale, nikamwandikisha kwa masomo pale, akawa nasoma sasa pale na akawa anacheza. Basi naye wakamvutia sana, mpira wake ukawavutia.
Asante sana. Na mtazamaji, nafikiria unaendelea kufuata vema mazungumzo yetu na mchezaji mkongwe sana huyu wa soka hapa tarafani Fizi ambaye aliwahi kucheza mpira katika timu mbalimbali na amekwenda kuleta stori yake fupi kulingana na namna gani alivyokuwa anaendesha maisha yake ya mpira. Hapa amekwenda kutajia kabisa timu kubwa kipindi hicho ambapo alienda kusema kulikuwa kuna timu ya Ubwari, Katanga, Atene, vile vile alikwenda kugusia timu ya Ruje na mpaka alipofikia kwenda huko Burundi na kwenda kupachikwa jina la Swala. Utakwenda kufahamu mengi mzee Swala, labda na mimi nikuite hilo jina kwa sababu unasema kwamba jina la Ibunga liliwahi kupotea baada ya masiku ukawa unavuma na jina la Swala. Wewe ni mkongwe zaidi sana katika michezo hii ya kandanda au tunasema soka. Labda ningependa kukuuliza mzee Swala, katika maisha yako yote ya mziki uliwahi kufaidika nini na mziki ulikufaidisha nini katika maisha yako?
Mziki
Kwa mrazi mpira, kwa mrazi mtazamaji, mpira ulikwenda kukufaidisha nini katika maisha yako baada ya wewe kuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira, ukawa unacheza sana, ukasikika kwa jina la Swala? Labda watazamaji wangependa kufahamu mpira ulikufaidisha nini?
Sawa sawa, ndugu mtangazaji, nasema mpira ulinifaidisha sababu mimi sikusoma, niliacha masomo sababu ya mpira.
Ndio. Sababu ya mpira.
Niliacha. Mama yangu aliachika kwa baba kwa ajili ya mpira. Baba alikuwa anapenda niendelee na masomo, lakini mimi nikawa nagangania mpira tu. Basi baba wakavurugana, mama akaachika. Unasikia?
Ndio.
Basi mama alipoachika hivyo, mimi nikaenda, niko kazi yangu ni mpira. Kutoka Burundi, kutoka Burundi tukawa tuko tunachezea kukipe ya Wakongomani. Sisi tunaitwa Wakongomani, lakini pale zamani tulikuwa tunaitwa Wakongomani ndio. Kwani Mobutu aligeuza ile ametukuta tungali Wakongomani wakati akasavubu.
Ndio.
Tunachezea timu ya Bande Rouge ya Wakongomani pale Rumonge ku nani huku nani ngambo za huko Nyanza. Tuko tunacheza kwa ekipe inaitwa Bande Rouge. Vijana wengi tu wa Kibembe tulicheza pale, wakina Zakaria Wakuta, wakina nani, tulicheza. Tukawa tunachezea pale vita Burundi.
72 vita vikaingia, basi tukasambaratika. Mimi moja kwa moja nikaja huku, naitwa Swala tu, Swala tu. Kufika huku nikakuta huku kuko ekipe mbili. Ekipe ya kwanza inaitwa, hii ndio siku hizi wanakuwa wanaita ni nani, Hiyo timu yetu hii ya kubwa hapa Flambeau ilikuwa inaitwa na Flambeau ilikuwa inaitwa Etoile du Congo.
Timu gani hiyo? Flambeau. Etoile du Congo
ndio ilikuwa pale, tukawa tunachezea pale na kina Vivien na kina yuko kapita hapo hapa hapo juu hapo Rigobert Mchumbe, tukachezea pale. Ekipe yangu ya kwanza kucheza hapa wakanikamata mimi wa Etoile du Congo, nikachezea timu hiyo ya Etoile du Congo, tukacheza na Epanza, ilikuwa ekipe ya wasoda.
Ndio.
Epanza.
Flambeau hicho kipindi walikuwa ni askari ndio wanacheza hapo.
Hapana, kulikuwa timu ya Epanza ndio ya wasoda.
ya wasoda, Kisha Etoile du Congo.
Etoile du Congo.
Asante sana.
Basi pale katika timu hiyo ya Nouveau Regime ndio mko baba yangu, ndio maana yake ni ekipe ya kule kwetu. Nikawa baba yangu mdogo na babu yangu na wajomba zangu wakasema, wewe hauweze kucheza mwile ekipe, kama uko mtoto wetu basi
Wache na Etoile du Congo.
Achana na Etoile du Congo. Nitachezea wapi? Wewe utachezea sasa ku Nouveau Regime.
Ndio.
Basi unajua mpira wa siku ile ulikuwa ni wazazi wakisema uweze ku Nikawa nimekaa kimya.
Ndio. Kambatana mawazo ya wazazi.
Basi nikacheza mu Nouveau Regime. Nikaenda kukuta mu Nouveau Regime vijana hodari wanacheza vizuri sana. Kipa wetu alikuwa Vigure. Kipa wetu alikuwa Vigure.
Ndio. Naam, asante sana mzee, nafikiria kwamba watazamaji waendelea kukufuata vilivyo. Labda unasema kwamba mpira ulikufaidisha vingi sana katika maisha yako, ulipata vingi sana, uliwahi kubahatika kusafiri sana nje ya nchi, ukakutana marafiki, na labda watu wangependa, kwa sababu popote pale ambapo kuna faida lazima kuwe na hatari labda au madhara. Mpira una hatari gani sana? Watu watazamaji wangependa kujua hasara ya mpira au madhara au labda naweza nikasema ni madhara yoyote ambayo yanatokana na uchezaji wa mpira.
Sawa. Wakati nilikuwa niko nacheza mpira ninaweza kusema neno langu la mwisho ni hivi: waache, kwani mpira una manufaa mengi sana. Mimi naweza kukumbuka kama Mazembe ya Lubumbashi, wengi hawakuwa wanasoma ajili ya mpira. Wameacha watoto ni watajiri leo, na wale wa baba zao walikuwa na wakataza, walikula matunda ya wanao. Wameacha magari, wameacha vinyumba sijui.
Sana mtazamaji, kama wanavyosema siku zote Waswahili kwamba uzee sio ndevu wala nywele nyeupe, bali uzee ni kuwa na hekima na busara. Katika mchakato wetu tutaendelea na mazungumzo na wachezaji kongwe zaidi sana wa mpira hapa tarafani Fizi, watu ambao waliweza kubobeka katika ulimwengu wa soka. Na leo tena umeniona mbele ya mchezaji mwingine mkongwe ambaye atakwenda kujitambulisha mbele yako. Mzee, jambo.
Jambo.
Labda watazamaji wangependa kukufahamu.
Kwa majina mimi naitwa Asindi Loonga Yakusi. Mimi ni mchezaji wa zamani ambaye naishi hapa Baraka ndani ya kijiji cha Mwambangu Mshimbaki.
Naam, asante sana. Labda watazamaji wangetaka kufahamu maisha yako kwa kifupi zaidi. Wewe ni mzaliwa wapi na mpira wako ulianza wapi katika ujana wako mpaka leo?
Ndiyo, mimi ni mzaliwa wa hapa Kongo, Kivu, Fizi, Baraka, katika kijiji cha Mwambangu. Kama ujuavyo, mimi nimeanza kucheza kabumbu ningali mtoto tu, wakati nilikuwa darasa la 6 primary.
Na katika mpira wako, uchezaji wako wa mpira ulianza mwaka gani katika miaka yako ya kawaida ya ujana sasa?
Katika miaka yangu ya ujana mimi nimeanza niko na miaka 14 wakati niko darasa la 6 école primaire pa Mshimbaki.
Ndio.
Zamani ilikuwa inaitwa école primaire Mkuku Baraka.
Na labda kipindi chako cha mpira, kipindi hicho ambacho ulianza kucheza mpira hapa tarafani Fizi, ulianza na timu gani zaidi sana ambayo iliweza kukaribisha zaidi sana na ikakupatia jina maarufu zaidi katika ulimwengu wa soka?
Sawa, mimi nimeanza kuchezea timu la watoto kama vile watoto wengine. Baadaye ikawa wakati fulani timu letu ya Nouveau Regime
Ndio.
ilijiandaa kwenda kucheza pale Ubwari. Sasa kukawa ukosefu wa wachezaji, ndiye mwananchi Swala akasema tuna kijana akose hapa, twende naye aende akapime. Basi mara moja tukasafiri mpaka Ubwari. Hapo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kuchezea pale Tongwe.
Watu wa Nouveau Regime wakakuchukua.
Ndio.
Tumekwisha kuongea na baadhi ya wazee wengine na tumesikia mambo katika timu za mpira hapa tarafani Fizi ni zaidi tu ya Nouveau Regime, Flambora, Nouveau Regime. Hizo timu je, hapo zamani ndo timu zilikuwa kubwa zaidi sana tarafani Fizi au vipi?
Wakati mimi ningali kijana mchanga tu, niliwahi kuuliza kama je, kufuatana na ulizo kama hilo,
Ndio.
hapa tarafani Fizi kulikuwa timu ni hizi mbili tu? Kusema ndio, zamani kulikuwa timu ambazo zinaitwa Diable Rouge na Tene Royal. Basi kama vile timu kubwa ni hizo, baadaye zikachukua jina la Etoile du Congo, leo ndio tunaita Flambeau Ra, na baadaye ikawa na timu ya Nouveau Regime.
Ndio. Ndio.
Hizo ni timu kongwe kabisa hapa Baraka. Baadaye kulikuwa na timu pale Katanga, Katanga hii ya groupement ya Baraba City ilikuwa inaitwa Bering, baadaye ikaanza kuitwa Lobenga Sumu.
Ndio. Asante sana. Nyinyi ni baadhi ya wachezaji wakongwe sana tarafani Fizi ambao mnajulikana zaidi sana kwa majina. Labda katika kipindi chako ambapo ulikuwa unacheza mpira, nini kiliwavutia zaidi sana watu katika uchezaji wako mpira na uliwahi kuvuma na jina gani?
Sawa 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 kabisa. Wakati mimi nilikuwa nacheza kwanza, wakati ngali mtoto kidogo, tulikuwa na zoezi la kucheza ile kabumbu tunaita handball. Handball ni kusema nini? Tulikuwa wachezaji kama vile 6 ama 8, kisha tunacheza, moja anakuwa ngambo moja na wengine ngambo ingine, tunakuwa tunapiga, ukipiga mwenzako anaondoka, mwingine anaingia, hivyo na hivyo. Basi nikajiona kama vile mchezaji mdogo tu. Baadaye nikaanza na nikaendelea na nikawa mchezaji. Hapo sasa, wakati nianza kucheza, wakati watu waliona kama mimi naendelea kucheza vizuri, Nilinganisha kama vile joueur wa Mazembe ambaye alikuwa anaitwa Ngoi Mishipa, na pale pale na mimi nikapewa hiyo jina la Ngoi Mishipa Desire, kwa jina maarufu Akosi.
Ndio.
Basi nikaanza kuitwa hapo hapo Akosi Mishipa Desire, nikichezea namba 2 aiza namba 4 kwa timu hilo la Nouveau Regime.
Naam, asante sana mtazamaji, kama unavyoendelea kufuata mazungumzo, tuko na mchezaji bora kabisa kongwe ambaye anajulikana kwa jina la mpira, uchezaji mpira, anaitwa Ngoi Mishipa. Labda tungekuwa na swali mzee kwamba kuna utofauti gani kati ya mpira uliokuwa unachezwa hapo zamani tarafani Fizi na leo, kwa sababu siku ya leo watu wanakuwa wanalalamika kwamba kuna kurudi mpira tarafani Fizi unakuwa umeshuka sana, na labda nyinyi wazee wa zamani mtakuwa mmejua nini chanzo au sababu ambayo inasababisha leo tarafa la Fizi mpira wao kushuka. Kuna tofauti gani kati ya nyinyi wa zamani na wachezaji wa leo?
Sawa sawa, tofauti ambayo ipo ni wakati enzi zetu sisi tulikuwa tunapendelea kabumbu sana, maana kilikuwa sawa vile kitu iko damu.
Ndio.
Sasa wa vijana wa siku za leo wanakuwa wanapenda pesa zaidi, lakini sisi tulikuwa tunaona kabumbu ni kama vile maendeleo ya tarafa letu.
Nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tukicheza tu na kila mtu anatufurahia. Kuna wakati tunafanya mazoezi, tunaanza na saa 9 aidha saa 9:30, lakini wachezaji wa leo unaona anaenda kwenye zoezi saa 11. Najua wakati zile na hizi huu ni tofauti kabisa.
Ndio.
Leo mchezaji anakuambia kama mbele ya mimi kucheza mpaka mnipatie pesa, lakini sisi tulikuwa tunajitoa. Kuna mara tulikuwa tunatoka hapa tunaenda mpaka Fizi ya miguu, tunafika mpaka Nyange.
Naam, sasa mzee ulikwenda kueleza kwamba utofauti wa mpira wa zamani na sasa ni kwamba hapo zamani mlikuwa mnacheza mpira na mpira ulikuwa kama vipaji au kitu ambacho kiko kwenye damu, lakini leo vijana wanakuwa ni watu wenye kupenda pesa sana. Hawezi akacheza mpira bila pesa. Huo utakuwa ni utofauti kabisa wa hapo zamani na sasa. Labda ningependa kuuliza ni faida gani uliowahi kuipata katika uchezaji wako wa mpira?
Faida kubwa ambayo nimepata mimi, nimejulikana katika mtaa wa Fizi.
Ndio.
Popote pale ambapo nilikuwa nikipita, Mishipa Desire, mchezaji wa Nouveau Regime. Hata kama ninaenda Mboko nikionekana tu na mtu fulani, karibu bwana Mishipa. Hiyo ilikuwa faida kubwa sana.
Na vipi madhara ya mpira katika mpira na katika kila kazi lazima kuwe na madhara. Je, unafahamu baadhi ya madhara ya mpira ya uchezaji?
Madhara ambayo yapo ni ile wakati ukipata tuseme kama vile shock ama ukiumia. Kuna baadhi ya wale wazee wa timu walikuwa wanatusaidia. Zaidi sana kulikuwa mzee pale Kalunja Sumbu, yule ukivunjika mara moja anakutuza kwa kivuli tu, na wazee walikuwa wanatusaidia kabisa, hawakuwa wanatuachilia.
Ndio. Asante sana. Labda wakumbuke marafiki wachezaji wa Kongo ambao uliwahi kukutana nao ambao waliwahi kufurahisha katika mpira wao hapa tarafani Fizi, maana watakwenda kutizama na wanakutizama mbele ya kamera.
Sawa sawa. Kwanza mimi mwenyewe ndani ya timu yetu nilikuwa na wachezaji wazuri tu na walikuwa wanapendelea kucheza kabumbu. Wakati tulikuwa tukipanga list ya timu yetu, taona pale kwenye goli yule mlinzi kuwa na Zeus, mimi mwenyewe hapa nachukua namba 2, tulikuwa na Binkwe anakuwa namba 3. Binkwe ni kijana tu hapo Mwambango tu.
Ndio.
Tulikuwa na namba 4 Kisibula Imani, ni kijana pale Katanga. Namba 5 tulikuwa na Tazos wa kwenda naye. Namba 6 tulikuwa na Tombros. Namba 7 tulikuwa na Kapela. 8 tunamkuta marehemu Odo. Wakati mimi sijaanza kucheza, lakini cheza nyuma tulikuwa na namba 5 alikuwa anaitwa Bwana Kapenda. Alikuwa Giraffe kwa sababu alikuwa mrefu sana. Namba 11 alikuwa Robert. Namba 7 tulikuwa na Pangu, De Douala, namba 9 machachari kwa Chimanto. Huyo maanake alikuwa mchezaji mzuri sana. Na wakati tulikuwa tunacheza sisi, tulikuwa pia tunakumbana na timu zingine.
Ndio.
Nimezungumza hapo kama ile Etoile du Congo, leo inaitwa Flambeau Ra. Na ngambo kule kulikuwa yule kama vile Kasongo Jango, marehemu Igens, ambao alikuwa anaitwa Ndege wa Ubembe. Wachezaji wengi tu wazuri tu, na walikuwa tu wanapendelea kucheza kabumbu. Kwenye vijana pale tulikuwa na marehemu Zakaria sasa. Tulikuwa na wakina Bongongo, Shalunga. Kuna timu pia ya wanajeshi mbele ilikuwa inaitwa Epanza, baadaye ikawa Sukisa. Tulikuwa na timu ya Bata. Hiyo Bata leo inaitwa Masanze. Timu hiyo tulikuwa tunaipiga sana, lakini walijitahidi wakati fulani walitupiga goli 2-0.
Ndio.
Tulisikitika sana. Lakini kuna michezo miwili au tatu hivi ambayo ilitufurahisha sana na ikanifurahisha mimi. Kuna wakati fulani timu ambayo ilitoka Rumonge ilikuwa inaitwa Urafiki. Timu hiyo ilipiga timu zote za hapa Baraka. Lakini wakati sisi tulisema kama mbo tutacheza na nyinyi, kila mtu alikuwa anasema nouveau regime, mtaona cha mtema kuni. Tulipoingia tukawagonga goli 4-0, na pale pale timu ikasambaratika
Kweli. Ya Urafiki.
ya Urafiki. Sasa tulikuwa na mchezo mwingine wa kutafuta bingwa wa tarafa la Fizi, Baraka Nouveau Regime, au tuseme collectivité ya Mtambala Nouveau Regime, Mboko ikawa TPT. Tulicheza muda wa dakika 90, ilikuwa ni mabwa, maana 0-0. Dakika 30 0. Basi ikabidi twende kwenye mikwaju ya penalty. Pale tukapiga 5 na wenyewe wakapiga 5, yote yakaingia. Ikabidi tupige saa moja moja. Wenyewe wakatoa goalkeeper kupiga, goalkeeper wetu akakamata. Sasa ile ya mwisho ilikuwa ile sasa Tombros, ni kama namba 6 au nouveau regime, akapiga ndani. Basi hapo hapo tukao mabingwa wa territoire ya Fizi. Maana michezo hiyo ilinifurahisha sana sana, na tukaonekana kweli kama tuko mabingwa, na watu wote wa Fizi wa Baraka wakafurahia sana.
Asante sana, tunakushukuru.
Ndiyo.
Naam, hatimaye mtazamaji, Waswahili wanasema siku zote kumla kobe sio kazi, kazi ni kumtoa manyoa. Na leo tuko na mzee mwingine kama nilivyokuambia katika kipindi chetu cha mchakato wa kutafuta wazee wa Kongo wachezaji wa mpira tarafani Fizi. Hatimaye tuko na mzee mwingine ambaye atakwenda kujitambulisha mbele yako hapa. Mzee, jambo.
Jambo,
Labda ungejitambulisha mbele ya watazamaji wa kufahamu unaitwa nani?
mimi kwa jina naitwa Makano Ilondelo Isidore, jina maarufu sana, hilo ndio najulikana nalo.
Asante sana mzee Isidore, wewe ni moja kati ya wazee wakongwe sana wa soka tarafani Fizi ambao waliwahi kuvuma sana kwa uchezaji wao bora wa mpira. Labda watazamaji wangependa kufahamu historia fupi ya maisha yako, wewe ni mzaliwa wapi na mpira ulianza vipi?
Sawa, nashukuru sana. Mimi nimezaliwa hapa Baraka, hapa kijijini Mau. Nimesoma shule la msingi na vita vikaja kuingia darasa la kwanza tu, tukakimbia tukaenda Burundi. Huko Burundi tulikuwa tunaishi Kinama, tukaandikwa shuleni Ngagara quartier 4 kwa Ecole Methodiste Libre. Pale ndiko nilikoanzia mpira shuleni.
Ndio.
Sasa hapo shuleni nilicheza mpira kweli, na hali ya utoto utoto nikawa mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo tukahamishwa, hilo shule letu likahamishwa Wachezaji wakagabuliwa mara mbili. Shule ikawa iko na wanafunzi wengi, wa refugee walikuwa wengi. Tukaenda kupelekwa Maramvya, fasi moja wanaita Maramvya kule Bujumbura, komine Mutimbuzi. Basi hapo nikaevolio na mpira, tukaanza kufanya maekipe ya mashule, mkifaransa munaita interclasse. Basi huko nikawa mchezaji machachari sana, nikapangwa majina ya kila aina. Jina nilipangwa la kwanza Brinch. Huyo Brinch alikuwa mchezaji wa Tout Puissant Mazembe Englebert. Wakati walienda kucheza Burundi pale tulimuona, wakaanza kunisurnome ilo jina la Brinch. Huo mpira nikaucheza ti mpaka kufika darasa la 5, tukamia Rumonge. Huko Rumonge nikaanza kucheza kwenye timu ya wanaita Move, ilikuwa Bata zamani, hii munaita sasa Vitalo. Tukaanza kucheza mwile ekipe inaitwa Mauve Blanc, Mauve Blanc. Nikacheza pale Rumonge. Bahati mbaya au nzuri, kukaja kipindi cha Salongo kupeleka watu, Mobutu akapeleka magari ya kutoa watu ukimbizini kuwaleta Kongo. Nilipokuja hapa Kongo, basi nikaanza kusoma. Tulisoma wapi? Nilisoma Kubwiselelo hapo. Hapo Kubwiselelo nilikuta mwalimu Alfred Sampasa, banani walikuwa walimu wengi. Tukaanza kucheza tena mipira ya masomo ku école primaire, tulikuwa tunacheza na officiel, tulikuwa tunacheza sisi, tulikuwa ku Katoliki, tunacheza na Protestant Methodiste. Kwa kweli hapo vile nilionekana tena niko maarufu sana, mchezaji mzuri, na kwa uchezaji wangu nilikuwa ninakosa mtihani wa kuingia darasa la sita, nilipandishwa kwa ajili ya mpira.
Kwa ajili ya mpira.
Hiyo ni faida mojawapo, asema haiwezekani abaki, nikapandishwa nikaingia darasa la sita. Basi kwa bahati mbaya nikakosa mtihani wa ilikuwa inaitwa examen selectif, ilikuwa natoka ku province. Nilipokosa nikaenda Mshimbake. Mshimbake pale nikapata hiyo examen, nikapata certificat avec 60, 60, 69 points. Directeur alikuwa anaitwa marehemu Akuluilangi, askofu. Basi nikawa hapo nikaanza kuchaguliwa mtimu za wakubwa, mimi na huyo akosi huyo, tukawa tunaanza kuchaguliwa mtimu za wakubwa, na huyo Swala alikuwa anacheza kama defenseur, tunaanza kuingizwa humo. Bahati nzuri ye Swala akamia Kalemie, huko Kalemie akaanza kwenda kucheza kutimu ya Filtizaf, akatuhamisha sisi kama wadogo zake, tukaenda kumfata Kalemie. Alikuwa anachezea timu ya Impala, kuile timu ya Impala ya Filtizaf, societe moja inaitwa Filtizaf, ilikuwa na ezine ya manguo hata hivi iko. Basi tulipofika kule, mimi nikaanza vya mpira wa kumasomo tena kule kumpira wa kumasomo Kuile institut nilikuwa nacheza hako, tukachaguliwa wale wa mambre wa zile timu kubwa kubwa, wakaanza kuja wanakagua vipaji. Mimi nikachukuliwa nikaanza kucheza kuimpala na mimi. Basi mpira ukawa na nilipia shule. Mimi nilikuwa nacheza kulinye datake yote, kila fasi nilikuwa nacheza. Nilicheza namba 10, nilicheza namba 8, nilicheza namba 11, 10, 7, 10, 9, zote nilicheza. Basi huo mpira ukanisogeza mbele, nikaenda Kindu. Kutoka Kindu nikaenda Likasi. Nilipofika Likasi nikaenda kwa baba yangu mdogo, baba yake ya marehemu Bikwembe. Kufika kule nikaanza kufanya zoezi kumazembe. Tulikuwa tunafanya zoezi pamoja na wa Masengo, Ngombe, Moseba. Ni wachezaji, nina mapicha kama ngeniambia nivitafute ningetafuta sana, viko mbali. Nilicheza nao kule kumazembe huko. Machi ya miko hivi nilikuwa natiwa nacheza. Basi nikakaa huku vile vita vya 80 jours vya Kolwezi. Wazazi wangu mimi walikuwa wanabaki tu Burundi. Kule Burundi unataka kufa uje hivi hivi na tukatoka kule tukaja Burundi. Ilikuwa kama mwaka wa 78 9 hivi. Nikaja tena nikawa kule kwenye wazazi walikuwa nafasi Rumonge. Hapo Rumonge nikaingia kutimu ya Stella. Hiyo Stella ilikuwa navaa jezi ya mauve blanc. Basi tulicheza mechi za mikoani. Hapo kustella nilikuwa vile vile mchezaji maarufu. Mimi sikuwa nagombolewa mimi, wala sikuwa nagomboana.
Ndio, labda mzee, kuna swali ningetakiwa niulize. Katika uchezaji wako wa mpira haswa hapa tarafani Fizi, uliwahi kuvuma katika jina gani, au kipindi ulicheza hapa tarafani Fizi kulikuwa kuna kutaniwa timu gani na gani ambazo zilikuwa zinabeba sana jina la tarafa la Fizi katika ulimwengu wa soka, na nini zaidi sana kiliwavutia watu katika mpira wako mpaka ukaitwa Bridge?
Asante sana.
Nini kilivutia zaidi sana watu?
Asante sana. Kwa kweli nilipotoka tena hapo Kustela tulifukuzwa na Bwana Bagaza rais. Tukaja hapa. Mimi nilikuja hapa. Hapa walikuwa wanasikia habari zangu kule Burundi, na mimi ni mtoto wa hapa. Basi tulipokuja kila timu ilinijia. Nilikuta vijana Prestige, nilikuta Flambeau, nilikuta Ingali Bata. Hapana Masanze, Bata. Kulikuwa Sukisa ya ba militaire. Kulikuwa Lobenga Sumu. Kulikuwa maekipe ya Lweba kule, ya Mboko TPTTS, Mirage. Hizo timu zote tulicheza nazo. Na hizo timu kwa vile zilikuwa zinaenda Burundi, kuna watu walikuwa wanavuka kutoka Mboko kule Lweba wanaenda Burundi, walikuwa wananiona sana. Wakati walisikia ninafika hapa, wakaanza kusema bwana yule kijana anakuja. Mimi mechi yangu ya kwanza kufika hapa Baraka, kutimu za Baraka, nilicheza ku Vijana Prestige contre Flambeau. Nilicheza ku Flambeau contre Vijana. Samahani, contre Vijana. Kwa nini nilicheza ku Flambeau?
Kuflamu kulikuwa kunacheza mchezaji ambaye alikuwa rafiki yangu.